Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu kwa ajili ya ibada hii tukaweze kushiriki pamoja nawe. Ninatumai ya kwamba Mungu wa mbingu ataenda kukubariki na ataenda kutenda mema kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa majina yangu ni Apostle Daniel GM. Nashukuru Mungu amenibariki na jamii. Ningependa siku ya leo tukaweze kushiriki pamoja na wewe mahali popote unanipata, ukiwa Kenya, uko nje ya Kenya. Ningeomba tukaweze kushiriki na wewe siku ya leo katika neno hili. Unaponipata katika Facebook yako live, unaponipata katika YouTube, naomba Bwana wa mbinguni akubariki. Na zaidi ya yote unisaidie kushare hiyo clip kwa ajili ya watu wengine pia wakaweze kupata ujumbe huu, ili tukaweze kusaidiana kuhubiri pamoja, na Bwana wa mbinguni atakubariki na atakutenda mema. Siku ya leo nataka kuongea kuhusu nguvu ya wakfu, the power of dedication. Katika kitabu cha Walawi, mambo ya Walawi mlango wake ni wa 27 na 28 inasema hivi. 28 inasema, lakini kitu chochote kilichowekwa wakfu kwa Mwenyezi Mungu, kiwe ni mtu au mnyama au kitu kilichopatikana kwa urithi, hakitauzwa wala kukombolewa. Chochote kilichowekwa kwa wakfu kwa Mwenyezi Mungu ni kitakatifu kabisa. Baba, kwa jina la Yesu Mfalme, natangaza Jehova Jireh neema yako na kibali chako kwa sababu ya neno hili la siku ya leo. Naomba Bwana kwa ajili ya yule anayenipata siku ya leo popote aliko, walio Kenya na walio nje ya Kenya. Jehova, naomba Bwana ukatupe uwezo wa kuelewa neno hili. Nitumie kama chombo Jehova Jireh ninapofikisha watu wako ujumbe huu. Baba, wakalipokea na wakafunguliwe kupitia neno hili. Yeyote atakayetii neno hili, mfalme wa falme Jehova, naomba uwezo na nguvu zako Bwana zikawe juu yake na umfungua kwa kutokana na vifungo zote kwa jina la Yesu Kristo Bwana wa majeshi. Neno hili Bwana likaingia ndani ya watu wako kwa jina la Yesu tunaomba na hata na kuamini. Sema amina. Oh, so katika mahali ambapo tumesoma Mambo ya Nyakati ama Leviticus chapter number 29, 27, sorry, mstari wake wa 28. Maandiko yanasema ya kwamba kitu chochote kilichowekwa wakfu kwa Bwana ni kitakatifu sana, hakitauzwa wala kukombolewa. Naongea kuhusu the power of dedication. Watu wengi leo hii maisha yao hawajaweka wakfu kwa Bwana. Kwa hivyo chochote kilichowekwa wakfu kwa Bwana ni kitakatifu. Maana inasema ya kwamba iwe ni mtu, iwe ni mnyama, iwe ni kitu kilichopatikana katika ardhi, kinachowekwa wakfu hakitauzwa wala kukombolewa. Hello somebody. Naongea na mtu siku ya leo ambao ndoa yake iko na shida. Naongea na mtu ambayo siku ya leo watoto wake walisoma lakini hawajafanikiwa. Naongea na mtu ambayo alianzisha biashara ikaisha. Naongea na mtu ambaye alikuwa na mali yakaisha. Naongea na mtu ambaye alikuwa na huduma ikaisha. Naongea na mtu ambayo alikuwa na afya nzuri ikaisha. Mpendwa, ningependa uelewe siku ya leo. Naongea kuhusu nguvu ya dedication. Watu ambao hawasioelewa dedication ama maana yake, maisha yao huwa ni ngumu. Ulikuwa na ndoa yako ikaisha. Nataka nikuambie ni kwa nini. Ulikuwa ya kwamba umeingia kwa ndoa, umetafuta mtoto umekosa. Nataka uelewe ya kwamba kuna vitu mpendwa hatuwezi epuka. Neno hili la Mungu katika Agano la Kale mpaka Agano Jipya halitabadilika kamwe. Katiba itabadilishwa, government itabadilishwa, lakini neno la Mungu halitabadilishwa. Sheria itabadilishwa, neno la Mungu litabaki kuwa la kweli na amina. So maandiko inasema ya kwamba chochote mtu alichoweka wakfu kwa Bwana ni kitakatifu sana. Naongea na mtu siku ya leo, mpendwa mtazamaji, ndoa yako iko na shida. Ningependa ujiite kwa mkutano ujiulize, hii ndoa yangu nimeiweka wakfu. Kuweka wakfu ni kusema nini? Unaitolea sadaka. Sadaka ya uchungu ambayo ni dhabihu unatoa kwa ajili ya mume wako. Uliolewa ukafanya labda hata harusi, Lakini hujawahi tolea mke wako dhabihu. Hata uliweza kuolewa ukafanya harusi ama ukaolewa vile mlioana, lakini hujawahi chukua dhabihu ukaitoa ni kwa ajili ya ndoa yako. Ndio maana unakuta kwamba watu wengi leo wanalia wamenyang'anywa waume zao. Watu wengi leo wanalia wamenyang'anywa wake zao. Kwa sababu ya nini? Hakuweka huyo mke, hiyo ndoa yake hajaiweka wakfu, hakuitolea dhabihu. Na ndio maana maandiko yanasema ya kwamba chochote kilichowekwa wakfu ni kitakatifu. Kwa hivyo kama hujaweka wakfu, mpendwa, ndoa yako utanyang'anywa bila shaka. Biashara yako kama hujaitolea dhabihu kwa ajili ile biashara yako isimame. Ulianzisha biashara bila kutoa dhabihu, umenunua gari bila kutoa dhabihu, umenunua shamba hujatolea dhabihu, hiyo bila shaka uelewe ya kwamba finally utanyang'anywa. Kwa sababu ya nini? Haukuiweka wakfu. Sasa ichanuliwa kwa Mungu. Yaani unapotoa dhabihu kwa Mungu kwa ajili ya watoto wako, unanunua wale watoto wako kwa Mungu. Unapotoa dhabihu kwa madhabahu ya Mungu, unanunua ile ndoa yako kwa Mungu. Unapotoa dhabihu kwa ajili ya huduma wako, unainua madhabahu kwa Mungu. Kwa hivyo inamaanisha kwamba umenunua huduma wako kwa Mungu. Kuna watu leo hii wanalia, walikuwa na mali ya kaisha, kwa sababu ya kwamba mali walipoipata hawakuchukua dhabihu wapeleke kwa madhabahu ili ikaweze kusimamisha mali yao. So kwa sababu ya hiyo unakuta kwamba kwa muda mfupi yale mali yanaenda yanaisha. Kwa sababu ya nini? Usipoweka wakfu Bwana kwa Mungu atachukuliwa. Usipoweka mke kwa Mungu awe kwa Mungu atachukuliwa. Watu wengi leo hii wanalia, walisomesha watoto, watoto wao hawasaidii. Nimekutana na watu wengi wanalia kwa njia hiyo. Mtu ananiambia kwamba mimi watoto wangu wamerudi kwa ukahaba, watoto wangu wamerudi kwa mambo yasiyopendeza Mungu. Kwa nini? Hakutoa dhabihu hata watoto wake, yeye aling'ang'ana kuwapeleka shule. Nataka nikwambie mpendo wewe ambao unanisikia pale uko na watoto, chukua dhabihu, tolea watoto wako. Tolea watoto wako. Distance is not a barrier. Hata kama uko USA, unaweza ukatuma dhabihu yako kwa ajili ya watoto wako. Unaweza ukatuma dhabihu yako kwa ajili ya maisha yako. Kazi ambayo unayoifanya, hujawahi itolea dhabihu. Yaani hujawahi chukua dhabihu useme mimi ninatoa hii dhabihu kwa ajili ya kwamba hii kazi isimame. Na ndio maana unakuta kwamba watu wengi leo hii wanafutwa kazi. Watu wengi leo hii unakuta kwamba maisha yao imeharibika, afya ni mbaya, maana hata mwili wako wenyewe hujawahi itolea dhabihu, kwa sababu ya kwamba hii mwili wangu naitolea dhabihu kwa Mungu ili isije ikalemewa na magonjwa. Watu wengi leo hii wanateseka na pressure, wengine wako na HIV, wengine ni kansa, wengine ni uvimbe, vidonda, asiponi, magonjwa kila wakati, kwa sababu ya kwamba hawajaweza kutoa dhabihu kwa Mwenyezi Mungu. Mpendo, nimekuja nikwambie siku ya leo ya kwamba ni vyema kujitolea wakfu kwa Mwenyezi Mungu. Kubali kwamba utoe dhabihu. Mpendo, kuna maombi kazi yake na kuna dhabihu kazi yake. Hatuwezi tukapona ugonjwa wa corona tukipona kupitia dawa ambayo ni ya kuumwa na kichwa. Wale watu ambao wako na HIV saa hii hawezi kutumia Panadol. So lazima kila kitu kifanye kazi mahali ambapo kinastahili. Mungu hakuwa amelemewa ama akawa amechanganyikiwa akisema watu watoe dhabihu. Leo hii watu wengi wa Kristo wanaposikia mambo na kutoa wanaondoka kanisani. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya kwamba hiyo kitu wanasema au manabii ni wa uongo, lakini akienda hospitali atatoa pesa. Leo hii mpendo, tuelewane vizuri. Hakuna cheneza ya bure. Cheneza huwa inanunuliwa pesa na kile kinawekwa ndani ni maiti. Unawezaje wewe uweze kubarikiwa na Mungu na hakuna gharama ambayo umegharamikia? For sure. Enda kaa na Waislamu waulize. Waislamu wamefanikiwa kwa siri moja, wanapenda sana mtu akitajirika anaendelea kuingia kwa Mungu sana, lakini Wakristo wakitajirika wanaondoka kwa Mungu sana. Kilichowekwa wakfu kwa Bwana hakitauzwa wala kukombolewa. Ndoa yako ulinyang'anywa, maana hujawahi itolea dhabihu. Watoto wako ulinyang'anywa, hujawahi watolea dhabihu. Maisha yako yalichukuliwa, nyota yako ya biashara ilichukuliwa kwa sababu ya kwamba huduma wako ulikwama, kwa sababu hujawahi toa dhabihu kwa ajili ya hiyo. Haleluya. Mpendo huyo ambao unanipata siku ya leo, kuna mambo ambayo unapitia yanahitaji ukajitolee dhabihu kwa Mwenyezi Mungu, ukajitolee ili ukaweze kuwa wakfu kwa Mwenyezi Mungu. Kama ni ndoa yako unaona iko na shida, uitolee dhabihu ili ndoa yako ikombolewe.
Kama ni kazi iko na shida, uitolee dhabihu ile kazi yako ikombolewe. Watoto wako ndio wako na shida, watolea dhabihu ili wakombolewe. Huduma yako iko na shida, uitolee dhabihu ili ikombolewe. Mali yako yameisha, utajiri, uitolee dhabihu ili ikose kukombolewa. Haleluya, somebody. Kuna mambo lazima tukayakubali kuyafanya, na kama utakubali kuyafanya wewe achana nayo. Maana mimi kazi yangu ni kufundisha. Ukitaka kufuata ni sawa, ukikataa basi ni pia ni sawa. Mimi sijakuja hapa kurasimisha, nimekuja tu nikufundishe neno la Mungu likusaidie wewe ambao uko tayari kusaidika. Ni nini mpendwa unaipata siku ya leo? Ni kitu gani ambacho kinachokusumbua katika maisha yako? Ni nini ambao unaona kiendi vizuri? Unajaribu kujenga nyumba, hiyo nyumba unafika mahali inakwama. Inamaanisha kuna watu ambao walikutolea dhabihu. Ni vyema na wewe hiyo nyumba unapoianza, ukianza kujenga nyumba itolee dhabihu. Ukimaliza toa dhabihu, waachilia kwamba hii nyumba yako iwekwe wakfu. Madhabahu ya Mungu tunayoyajenga, tunatoa dhabihu usiku, tunaandaa ya kuweka wakfu hiyo madhabahu ili yale madhabahu yakaweze kufungua watu. Sasa wewe unajenga nyumba, unaanza kuingisha wapangaji, hujawahi toa dhabihu, wanafika mahali wanashindwa kulipa rent, unasema ya kwamba hii nyumba yangu ili ikae. Utakaa na hiyo nyumba mwaka moja, miaka miwili, miaka mitatu, haina watu. Na wale wanaingia ni wale wako na madeni, wanashindwa hata kulipa, hata hawana kazi. Kwa sababu ya nini? Hiyo nyumba ulipoijenga au kuitolea dhabihu ili ukainunue kwa Mungu. Nyumba yako unayoishi leo, watu wengi wanaingia kwa nyumba wanaanza kugonjeka, walikuwa na kazi zinaisha. Kwa nini? Walikuwa na ndoa zinaisha baada ya kuingia ile nyumba. Kwa sababu ya nini? Ile nyumba alipoingia hakuitolea dhabihu ili aweke ile nyumba wakfu, sasa akaweze kufanikiwa. Nimeenda kuombea nyumba mingi sana, unakuta kwamba mtu alipoingia pale alianza kugonjeka. Na nyumba sio shida, lakini ile nyumba iko na maroho. Hiyo shamba uliponunua hukutolea dhabihu, ndio maana unakuta kwamba kila wakati kuna kesi. Ndio naona nyumba zinajengwa, zinakuwa ghorofa kubwa sana, ghorofa 5 kwenda juu, 4, ghorofa mpaka 8. Kwa muda mchache zinaanguka zote mpaka chini. Enda jaribu kuuliza wale watu ghorofa zao zimeanguka. Hakutoa dhabihu kwa Mungu alipoanza kujenga ile nyumba. Na ndio maana baada ya muda mchache shetani ataingilia kati, ile ghorofa ianguke na yeye awekwe ndani na hukumiwe. Wengine hata wanahukumiwa maisha. Ninaongea na mtu ambaye unataka kujenga nyumba, upendo itakuhitaji utoe dhabihu ili uanze kujenga hiyo nyumba. Na kama unaona ni kupoteza, usitoe, wewe kaa nazo. Naongea na mtu ambaye ako na roho ya kutii. Naongea na mtu ambaye ako na roho ya kutii. Ndoa yako mpendo unalia, uitolee dhabihu ya kukomboa. Maana usipotoa wa shetani wanakutolea. Kuna watu ambao leo hii ajali inamaliza hiyo familia. Maana kuna watu waliowauza kwa ajali, waliwauza kwa devil worshippers. So wanamaliza watu. Leo hii kuna watu ambayo wanahangaika kwa maisha, wanatafuta kazi hawapati, kwa sababu kuna watu ambao waliowatolea dhabihu wakawauza kwa miungu. Sasa kama huwezi ukatoa wewe, utawezaje kukombolewa? Yule, hebu nikwambie mpendo mtazamaji unayenipata siku ya leo, yule anayemaliza ndoa yako hakwenda kwa mganga kusikiza. Yule ambaye anamaliza maisha yako hakwenda kwa mganga kusikiza. Yule anatesa watoto wako achaenda kwa madhabahu ya uganga kusikiza, ameenda kwa matendo, ni atoe ili akumalize. Lakini sisi tunataka tu kusema tukombolewe bure. Hakuna kitu kama hiyo. Usidanganywe na mtu. Soma maandiko vizuri uelewe. Mungu ndiye akomboe wana wa Israeli. Aliambia Musa, waambie sasa wachinje mwana kondoo na wapake hiyo damu kwa milango yao ili mwovu anapokuja apite kando. Kwa nini Mungu anatoa dhabihu? Anawaambia watoe dhabihu. Mbona hakuwaambia chukueni sasa, endeni sasa, maana mimi ni Mungu wenu? Mbona hakuwatoa? Ilibidi watoe, mpendwa. Mungu mwenyewe mwenye uwezo alipotaka kukomboa watoto wanaye, anasema ya kwamba alipenda ulimwengu akamtoa mwanaye. Hebu soma in the book of John chapter number 3. Chapter number 3 verse 16. Sijui kama wewe ndio utakuwa pati mtenda wewe ukombolewe bure. Inasema hivi, mlango wa 3, John 3:16. Aha. Maana Mungu aliupenda ulimwengu hivi hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hivyo Mungu aliupenda ulimwengu, na kwa ajili ya kupenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee. Mungu anahitaji utoe hiyo simu yako uko naye peke yake ili ukombolewe. Mungu anahitaji utoe hiyo shamba uko naye peke yake ili ukombolewe. Mungu anahitaji utoe hiyo gari uko naye peke yake ili ukombolewe. Mungu anahitaji utoe hiyo pesa iko kwa benki peke yake ili ukombolewe. Hiyo iko kwa M-Pesa. Mungu anahitaji mpendwa, utoe kitu ambacho ni chako pekee, hauna kingine. That's what we call a sacrifice, ili ukombolewe. Maana walisema ya kwamba akamwambia kwamba aliupenda ulimwengu ili wale watakayeamini waokolewe, akamtoa mwana wa pekee. Hakusema ninawakomboa wanangu maana ninawapenda. Ilimbidi agharamike, atoe mwanaye Yesu Kristo wa pekee ili tukapate kupatikana, ili nipatikane, nitoke kwa paa, nitoke kwa wizi, nikuja kuhubiri injili siku ya leo. Ili mgharimu Mungu. Kwa hivyo na wewe ndio kama unahitaji kukombolewa mpendwa, kubali gharama. Jiweke wakfu, weka wakfu maisha yako. Angalia watoto wako watolee dhabihu. Angalia huduma wako itolee dhabihu. Hallelujah somebody. Mwana wake Yesu Kristo alitolewa. Yesu Kristo ili tukombolewe mimi na wewe. Na wewe ni vyema ukubali hiyo ndoa, mume wako alichukuliwa, mke wako amechukuliwa, watoto wako wamechukuliwa, afya yako imechukuliwa, kazi yako imechukuliwa, biashara yako imechukuliwa. Kubali mpendwa, uitolee dhabihu ili uikomboe. Katika mstari wa 29 tuko Walawi, na maana hapo ndio message yangu iko. Tunaongea pa the power of dedication. Mstari wa 29 inasema hivi: mtu yeyote aliyewekwa wakfu kwa Mwenyezi Mungu ili angamizwe, asikombolewe, sharti atawawa. Wachawi wale ambao wanaokusumbua, wale wachawi wanakusumbua, maadui wanakusumbua, watu wanakuinukia. Kazini unafanya kazi unakataa kulipwa mshahara. Bwana asifiwe sana. Unateswa kazini. Kuna watu ambao wanakuteza. Kila ambacho unafaa kufanya, wacha kupigana na adui yako, wacha kumwambia ya kwamba tutaonana na wewe, ni umpeleke kwa madhabahu. Walisema ya kwamba chochote kilichowekwa wakfu kwa Bwana kwa ajili kiwawe, akitakombolewa sharti kitawawa. Wachawi wako wanaokusumbua watolee dhabihu mpendwa. Nimeona watu ambao walikuja kanisani wakiwa wachawi wanawateza. Baada ya kuomba na wao leo hii wamesika wachawi wao. Mimi sinanga kazi ya kuombea wachawi waishi. Wachawi ni wakufe tuishi. Maana pia vile wanaendelea kukaa ni vile wanaendelea kututesa. Leo tukiondoa uchawi wao, kesho wanarudisha. Eli wakufe tuishi. Chukua dhabihu mpendwa, toa kwa ajili ya kumaliza wachawi wako. Toa dhabihu, maana maandiko yanasema ya kwamba chochote kilichotolewa. Hebu nirudie mstari wa 9, ni kama hujasikia. Mtu yeyote aliyewekwa wakfu kwa Mwenyezi Mungu ili angamizwe, sharti atawawa, ili angamizwe. Kama kuna adui ambaye anakuinukia kazini, unafanya kazi ulipwi, mpendwa, chukua dhabihu yako, tolea Mungu, mwambie Mungu, nimetoa kwa ajili ya huyo adui yangu, nimetoa kwa sababu ya watetezi wangu. Bwana nitetee, tetea ndoa yangu. Kuna mtu alichukua mume wangu, kuna mtu alichukua mke wako. Mtu hauwezi rudiwa ndoa yako urudishiwe mikono mitupu mpendwa. Hata ukiomba utaomba, utaomba mpaka utoke dunia hii ukiomba. Kuna vitu hazihitaji maombi, zinahitaji action. Imani bila matendo imekufa. Maombi bila sadaka imekufa. Naomba kumaliza nikisema hivi, tukubali kutoa dhabihu, kujiweka wakfu. Kile kinachokusumbua kinahitajika utoe gharama ili ukapata amani. Huduma yako unahitaji utoe dhabihu ili ukapate kufanikiwa. Magari yako tafuta mpendwa. Watoto wako hawaendi shule, unawapeleka shule wanakataa. Inamaanisha ya kwamba hao watoto walichukuliwa, ni uwatolee dhabihu ili wakombolewe. Watoto wako wasichana hawaolewi, vijana hawaowi. Inamaanisha kuna watu waliowachukua wakawauza kwa madevil worshippers, wakawauza kwa nguvu za giza, na wewe ni uwakomboe kutoka kwa mapepo, kwa madhabahu ya ukoo, ili wakaweze kuwekwa huru. Na utakapowakomboa, mtu wa Mungu, ninakuambia ya kwamba maisha yako hayatakuwa ya kawaida. Watoto wako hawatalia, kilio unaolia leo hakitakuwako tena. Kwa sababu ya nini? Umejiweka wakfu. The power of dedication. Mpendwa, tukubali kuwekwa wakfu.
Tukubali kutuweka watoto wetu wakfu. Umezaa mtoto huwezi kumpeleka kwa madhabahu. Kwa nini? Mpeleke mtoto wako kwa madhabahu, mtolee dhabihu ya uchungu ndani yako utakayesikia umetoa, ili mtoto wako awe wakfu. Watoto wengi leo wanasumbua kwa magonjwa, wengine wamekuwa wakahaba kwa sababu watoto hawakununuliwa kwa madhabahu. Naomba kuomba. Na kabla sijaomba nataka niseme hivi. Ungependa kwamba usapoti huduma huu ili ikaweze kufikia watu wengine katika television, ili ikaweze kufikia watu wengine katika makrusade. Naomba kama uko na uwezo, basi chukua namba hii, unaweza kunisupport nao ni 0717 35 85 79 ama 0795 41 0791. Hiyo ndio namba ya WhatsApp, ni hiyo ya 17, kisha na hiyo ingine zote zinatumika M-Pesa, unaweza ukasupport. Ama tili namba ni 51 27 995. Hiyo ndio tili namba, unaweza penda kusupport huduma hii na utaenda kubarikiwa na mwana wa Mungu aliye hai kwa jina la Yesu Kristo. Naomba wewe ambao uko mgonjwa pale, weka maji yako kwa kikombe ninapoomba na wewe kwa siku ya leo. Chochote ambacho kinakusumbua weka maji kwa kikombe. Hayo maji yatashika wachawi, hayo maji yataondoa magonjwa, hayo maji yatafungua njia zako, hayo maji yatafanya mambo isiyo ya kawaida. Maana hiyo maji si maji, wachawi wanakuzingira. Chukua hii maji, weka kwa kikombe yako. Hayo maji ni yaombee na yabadilishe yawe damu ya Yesu, na unapoenda kuyatumia utaona mambo ambayo si ya kawaida. Baba, kwa jina la Yesu mtakatifu mwenye uwezo na mwenye nguvu, naombea haya maji Jehova Jire anayeenda kuyatumia Jehova, na yabadilisha maji si maji tena, bali ni damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Natangaza kwa damu ya Yesu Kristo haya maji Jehova Jire mwana wa Mungu yakapokea nguvu na mamlaka. Kila uchawi, kila uganga, kila madevil worshippers, Illuminati, Baba, wale watu wanaenda kutumia hii maji washike wachawi Bwana, mapepo yakaangamizwe, magonjwa yakakauke, kila uvimbe ikakauke, kila kuumwa na tumbo, kisirani zote zikauke, umaskini kwa jina la Yesu. Wanaohangaishwa na uchawi wakamatwa hao wachawi wao kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Jehova, nabariki kila mmoja anaenda kutumia maji haya. Naombea hata yule anaenda kusupport kipindi hiki. Yule Bwana anaenda kutii Bwana na kujitolea dhabihu zake, achiweke wakfu Jehova. Naomba Baba wa mbinguni ukatende muujiza, ukatende jambo isilo ya kawaida, ili Bwana wa majeshi neno lako likatimie. Kwa jina la Yesu naomba na hata na kuamini. Sema amina. Receive your power of the Holy Spirit in Jesus name. Ubarikiwe mahali uliko, unapoenda kutii sauti, unapoenda kutekeleza vile Mungu alivyonena nawe kupitia neno la siku ya leo, kupitia nabii wa Bwana. Uko pale siku ya Wednesday na siku ya Friday ndio siku ya unabii kanisani na siku ya ukombozi na uponyaji. Uko pale na shida, basi nipate kupitia hiyo namba, nitakuelekesha kanisani kwetu, utakuja tukaweze kubarikiwa na wewe na ukaweze kufunguliwa. Tumeona watu walikuwa na shida, leo hii wako huru. Walikuwa wanahangaika, leo wako huru. Tuko na ibada pia vile vile Sunday kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 11. Mpendwa, usikae pale. Na kila siku ya morning, tuko na morning devotion ambayo inaanza 6 mpaka saa 2. Kila wiki, kila siku tuko na ibada ya morning devotion. Na pia tukifika siku ya Tuesday mpaka siku ya Friday tuko na evening service. Unakaribishwa mpendwa, karibu sana kanisani, tuombe pamoja na wewe na Bwana atakuweka huru. Maisha yako hatakuwa vile tena, kilio hautalia tena kwa jina la Yesu. Wewe ambao unasikia kwamba utaenda kusupport huduma huu, Bwana wa mbinguni akubariki. Kila ambacho ulikuwa unalia, Bwana akupatie amani, Bwana akupatie ushindi kwa jina la Yesu. Unahitaji pia kujiunga katika WhatsApp group yetu, unaweza kunijulisha kupitia hiyo namba ya WhatsApp ya 0717, na ninaomba na wewe na Bwana atakubariki, na nitakuunganisha katika hiyo WhatsApp group ukaweze kupata neno tunapohubiri, ukapata kila ambacho tunachonena kwa ajili ya hiyo. Bwana wa mbinguni atakubariki na atakutenda mema. Shalom, shalom,